Amen.
Let us pray. Father, in Jesus' mighty name,
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo,
we come before your presence.
twaja mbele uweponi mwako.
It is my prayer that, Lord, you're going to help us
Ni ombi letu kwamba Bwana utatusaidia
activate this word in our hearts.
kuweka hili neno katika mioyo yetu.
Lord, give us a burden.
Bwana, tupatie mzigo
The Lord, we may walk according to this word.
ya kwamba Bwana tutembee kulingana na neno hili.
May your grace be upon us.
Neema yako iwe juu yetu.
Challenges are there,
Changamoto zipo,
but we will overcome all of them
lakini Bwana tutazishinda zote katika msimu huu.
in this season. Bless each and everyone who is in this place.
Bariki kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa,
Fill them with your spirit.
wajaze na Roho wako,
Rejuvenate them, O God.
wavuvie ewe Bwana.
I pray for joy,
Naomba kuwe na furaha,
an overflow of joy from their hearts.
kuwe na furaha iliyofurika kutoka mioyoni mwao.
Lord, I pray for transformation.
Bwana, naomba kuwe na mabadiliko, wakumbuke watu wako leo.
Remember thy people today. In Jesus' name.
Amen.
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 Praise the name of the Lord.
Amen.
Our topic today
Kichwa cha ujumbe wetu leo
is the power of fasting and how to engage it.
ni nguvu ya kufunga na jinsi ya kufunga.
The power of fasting and how to engage it.
Nguvu ya kufunga na jinsi ya kufunga.
That is our topic today.
Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wetu leo.
And so, as you look at the book of Isaiah,
Na kwa sababu hiyo, tunapoangalia kitabu cha Isaya,
he was speaking about fasting.
alikuwa anazungumza kuhusu mafungo.
The people of Israelites, they had prayed before God.
Watu wa Israeli walikuwa wameomba mbele za Bwana, walikuwa wanafunga mbele za Bwana, lakini Bwana alikuwa hajibu maombi yao.
They were fasting before the Lord. But the Lord was not answering their prayers. The fasting they were doing before God
Mafungo aliyokuwa wanafanya mbele za Bwana
could not move anything in their lives.
haikufanya chochote maishani mwao.
And as they were praying, God spoke to Isaiah.
Na walipokuwa wakiomba, Mungu akazungumza na Isaya akamwambia, enda uwaambie
And he told Isaiah, go and tell them, this is the kind of a fasting that I want.
hii ndio aina ya mafungo ninayohitaji.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They were fasting, but they were also walking with bitterness.
Walikuwa wanafunga, walikuwa wanatembea pia na uchungu,
They were downpressing the people who were serving them.
na pia walikuwa wanafinyilia waliokuwa wakiwatumikia.
And so God was not happy.
Na kwa sababu hiyo Mungu hakufurahia.
Regardless of what they were doing before God, it could not move anything in their lives.
Hata pamoja na kila alikuwa anafanya mbele za Mungu, haikumgusa, haikufanya chochote maishani mwao.
And so this was the answer to the Israelites.
Kwa hiyo hili lilikuwa ni jibu kwa Waisraeli.
Go and tell them, this is the kind of a fasting that I want.
Enda uwaambie, hii ndio aina ya kufunga ninayohitaji, ambayo tumesoma kuanzia mstari wa 6.
When you read from verse 6, God is answering them.
Mungu anawajibu.
And so today, just walk this journey together with me as I teach you about fasting.
Na kwa sababu hiyo leo tembea nami hii safari ninapowafundisha kuhusu kufunga, na tutaenda kuanza
And we are going to start with the first subject.
na somo letu la kwanza
What is not fasting?
ya kufunga. Ni nini ambacho si kufunga?
What is not fasting?
Ni nini ambacho si kufunga?
That is the first thing that we are going to look at.
Hilo ndio jambo la kwanza nataka tuliangalie.
And number one, fasting is not
Na jambo la kwanza, kufunga sio
punishing yourself
kujiadhibu mwenyewe
until God will have to hear you.
ili kwamba Mungu akusikilize.
It is not punishing yourself.
Si kujiadhibu wewe mwenyewe.
When you are fasting, don't do it in a way of punishing yourself.
Wakati unapofunga usifanye kana kwamba unajiadhibu mwenyewe.
The people who had this habit of punishing themselves were Israelites.
Watu waliokuwa na tabia hiyo ya kujiadhibu wenyewe walikuwa Waisraeli.
When something would happen in their lives, the Bible says they would tear their clothes.
Kama kitu kingefanyika maishani mwao, Biblia inasema walikuwa wanararua mavazi yao.
They would tear their clothes, even without plan.
Wangerarua mavazi yao hata bila mpango,
And they go before God.
na wanaenda mbele za Bwana.
They say they are going before God.
Wanasema wanaenda mbele za Bwana, lakini huko si kufunga.
But that is not fasting. Praise the name of the Lord.
Amen.
You remember, like David, when the child was sick,
Unakumbuka Daudi wakati mtoto wake alikuwa mgonjwa,
he went before the Lord.
alienda mbele za Bwana.
He poured ashes upon himself.
Alijimwagia jivu.
After 7 days, the child still died.
Baada ya siku 7 bado mtoto wake alikufa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to teach you something today.
Nataka nikufunze kitu leo.
Don't punish yourself in the name of fasting.
Usijiadhibu kwa jina la kwamba ati unafunga.
That is the hunger strike.
Hiyo ni kama kukataa chakula.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you are fasting, you plan yourself very well.
Unapokuwa unafunga, ujipange vizuri.
You plan yourself very well that I want to do fasting.
Jipange vizuri ya kwamba nataka kufanya mafungo,
And after that, the Lord is going to help you.
na baada ya hapo Mungu atakusaidia.
Number two, fasting is not
Jambo la pili, kitu cha pili ambacho kufunga sio
the attempt to change God's position or God's mind.
kufunga,
It is not an attempt.
haifai kuwa kwamba kusudi lake unajaribu kumfanya Mungu abadilishe mawazo yake.
You want to change his position.
Unataka kubadilisha nafasi yake, unataka kubadilisha nia yake,
You want to change the mind of God. You want to change the plan of God upon your life.
unataka kubadilisha mpango wa Mungu maishani mwako.
Even if you fast for 40 days, God is not going to change.
Hata ukifunga siku 40, Mungu hatabadilika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God cannot be changed by fasting.
Mungu hawezi badilishwa na kufunga.
If the Lord have called you, if the Lord have called you, probably to be in the ministry, but then you are committing yourself in other things, and you are pleading with God every day.
Sorry. Kama Bwana amekuita labda kuwa katika huduma, lakini unajiweka katika mambo mengine na unamsihi Mungu siku zote, unirehemu,
Have mercy upon me. Please let me do this.
wacha nifanye hili.
God is not going to hear you.
Mungu hatakusikiliza.
You cannot change his position.
Huwezi badilisha nafasi yake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You cannot change the position of God upon your life.
Huwezi kubadilisha nafasi ya Mungu maishani mwako.
Hallelujah.
Amen.
So it is very important to understand that it is not an attempt to change his position.
Kwa hiyo ni ya muhimu uelewe hilo. Si njia ya kujaribu kubadilisha nafasi yake.
You cannot change his position.
Huwezi kubadilisha nafasi yake.
Whatever God have said,
Kila ambacho Mungu amesema
it is going to happen in your life. You will go to fast that God may give you business.
kitatendeka maishani mwako. Ukienda kufunga, lakini Mungu anaweza kukupatia biashara, ya kwamba ili Mungu akupatie biashara,
That God may give you business. But you are supposed to serve God.
lakini unafaa kumtumikia Mungu.
You see, God is going to flip those prayers.
Unajua Mungu ataenda
He's going to change those prayers.
kubadilisha hayo maombi.
Instead of you blessing you with a business, He's going to help you for the ministry to be easy.
Badala ya kukubariki na biashara,
You cannot change the position of God.
atakusaidia ili biashara iwe rahisi. Huwezi kubadilisha nafasi ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Be at peace.
Uwe na amani.
Be at peace with what God have called you to do from today.
Uwe na amani na kile ambacho Mungu amekuita kufanya kuanzia leo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Fasting is very important.
Kufunga ni ya muhimu sana.
It is one of the disciplines of the scriptures.
Ni moja wapo ya nidhamu za maandiko.
Fasting was not founded by man.
Kufunga haikuanzishwa na mwanadamu.
It is founded in the scriptures of God.
Imeanzishwa katika maandiko ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Fasting is not a religion.
Kufunga si jambo la dini.
It is not a religion kind of thing.
Kufunga si jambo la kidini.
No, it is in the scriptures. It is in the word of God.
Liko katika maandiko, liko katika neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The next thing,
Jambo linalofuatia,
fasting is not a religious weapon
kufunga si silaha ya kidini
for seasonal observation.
ili kwamba iwe ni jambo la kutazama kulingana na majira ama wakati.
It is not
Si hivyo, si kitu cha dini, si silaha ya kidini ambayo inafaa iwe inaangaliwa kwa muda, kwa ajili ya majira fulani kuwa inafuatiliwa.
a religion weapon for seasonal observation. Like in the season right now, we are supposed to commit ourselves in fasting.
Katika majira ambayo tuko sahihi, tunajitoa katika maombi ya kufunga.
Every January,
Kila mwezi wa Januari
we do this fasting.
huwa tunafanya haya mafungo,
But do not make it as a religion.
lakini usifanye kama jambo la kidini.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Do not make it a religion.
Usifanye kama jambo la dini.
Do you know the time when fasting becomes a religion?
Unajua wakati kufunga inakuwa ni kama jambo la kidini, ndio hapo sasa
It is when you are fasting and you are not following the observations.
unafunga lakini ufuatilii yale mambo ambayo yamewekwa yatazamwe.
You are not reading the scriptures.
Hausomi maandiko, hauombi.
You are not praying. Now fasting becomes a religion.
Sasa hapo kufunga inakuwa ni jambo tu la kidini.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You are fasting, but You are doing all kinds of things that does not please God.
Unafunga lakini unafanya vitu vya kila aina ambazo hazimpendezi Mungu.
That is not fasting.
Hiyo si kufunga.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Am I speaking to somebody in this place?
Je, nazungumza na mtu hapa?
Hallelujah.
Amen.
You need to ask the Lord to help you, because you can be tempted very easily.
Unafaa umuulize Bwana akusaidie, kwa sababu unaweza kujaribiwa kwa upesi.
You can be tempted very easily.
Unaweza ukajaribiwa kwa upesi sana.
So let us look what is fasting.
Wacha tutazame kufunga ni nini haswa.
Abstinence from food
Kuacha chakula
or pleasure for a period of time.
ama vitu vya kujifurahisha kwa muda fulani uliotengwa.
You cannot do dry fasting
Huwezi kufanya mafungo ambayo ni makavu kwa siku 100, utakufa.
for 100 days. You are going to die. Praise the name of the Lord.
Amen.
You cannot do fasting for 100 days. Dry fasting.
Hauwezi kwenda kufunga mafungo ambayo ni kavu kwa siku 100, utakufa.
The Bible, it tells us it is abstinence from food or pleasure for a period of time.
Biblia inatuambia tunaambiwa na Biblia kwamba kufunga ni hali ya kuacha chakula kwa muda fulani.
It is a period of time. Praise the name of the Lord. But other fastings you can do even 100 days.
Kuna aina ya mfungo unaweza funga hata siku 100.
When you are doing something, you are eating something in the evening, you can manage to do 100 days.
Kama unakula kitu jioni unaweza kufika siku 100.
But when you are doing dry fasting, you cannot do 100 days or 200 days.
Lakini ukifanya mafungo ambayo ni kavu huwezi kwenda kwa siku 100. Huwezi enda siku 200.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number two,
Jambo la pili, kufunga huwa inadhihirisha ama inadhibitisha
fasting intensifies desperation and desire.
ya kwamba hiyo hali ya kuwa kwamba unamhitaji Mungu na kumtamania Mungu.
That is fasting. Fasting is very powerful.
Kufunga ni ya nguvu sana.
If you want God to look at your desire very fast,
Ukitaka Mungu aangalie matamanio yako, unapofunga ufunge, ukue katika hali ya kufunga.
do fasting. Do fasting. God is going to look at your situation because it is a way of showing desperation to God.
Mungu ataangalia hali yako, kwa sababu ni hali ya kumwonyesha Mungu ya kwamba huwezi bila yeye, ya kwamba huwezi na kuhitaji,
I am desperate. I am desperate. I need you. Help me in this situation. It is a way of showing desperation.
nisaidie katika hali hii. Ni njia ya kumwonyesha Mungu huwezi, inaonyesha Mungu huwezi bila yeye.
It intensifies miracles and doors to be opened in your life very fast.
Miujiza na milango ifunguke maishani mwako kwa haraka sana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is one of the things that is going to help you.
Ni moja vile vitu ambavyo vitakusaidia.
When you look at the book of Esther, chapter 4 and verse number 16,
Tukiangalia kitabu cha Esther katika sura ya 4 na mstari wa 16,
Esther, she knew that she didn't have power and she didn't have any skill.
Esther
She didn't know what to do.
hakuwa na jambo hakuwa na ubunifu wowote ama jambo lolote alikuwa anajua angelifanya,
Because Esther was challenged.
kwa sababu yeye Esther
She was challenged
alikuwa amepata changamoto,
by Mordecai
alikuwa amepewa changamoto na Mordekai
that if you are not going to intervene because of the people of God at this time,
ya kwamba kama hutaingilia kati kwa ajili ya watu wa Mungu wakati kama huu, Mungu amekupatia fursa hii kwa muda kama huu,
God have given you this opportunity in such a time as this. If you are not going to help the people of God, the help for these people is going to come elsewhere.
kama hutasaidia watu wa Mungu, msaada wa hawa watu utatoka mahali pengine, na wewe na watu wako,
And you and your people, you are not going to make it.
na hutafaulu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
She was challenged.
Alikuwa amepewa jambo la kumchangamoto.
She had looked at this situation and she didn't know what to do.
Aliangalia hii hali, hakujua kitu cha kufanya.
The king was in his chambers,
Mfalme alikuwa katika makazi yake,
and the culture of the day said that you cannot go to meet the king.
na kulingana na mila ya hiyo ilikuwa inasema huwezi kwenda kumuona mfalme.
It was the king that would come to see the queen.
Ni mfalme alikuwa anafaa kuja kumuona malkia.
Praise the name of the Lord. She didn't know what to do.
Amen. Hakujua kitu cha kufanya.
And so in the book of Esther chapter 4 verse 16,
Na sasa katika kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16
she requested for prayers.
aliomba kwamba kuwe na maombi,
And she said, tell the people tell the Jews to fast and pray for me for 3 days.
Na akasema waambie watu, waambie Wayahudi wafunge na kuomba kwa ajili yangu kwa siku 3.
I and my maid servants, we are also going to pray and fast.
Mimi na watumishi wangu sisi pia tutafunga na kuomba.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This shows she didn't know what to do.
Hii inaonyesha
She committed the matter before the Lord with a lot of desperation.
hakujua kitu cha kufanya. Alikabidhi jambo hili mbele za Bwana.
God had to intervene.
Mungu aingilie kati.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God had to intervene in that situation.
Mungu ilibidi aingilie hali hiyo hali.
I want to challenge you today.
Nataka kupatia changamoto leo.
I want to challenge you today.
Nataka kupatia changamoto.
Don't just sit down.
Usiketi tu chini.
Go in all kinds of suffering.
Upitie kila aina ya mateso.
Go in all kinds of problems.
Upitie kila aina ya shida.
Commit yourself in fasting because it shows desperation.
Jiweke katika maombi ya kufunga kwa sababu inadhihirisha kwamba huwezi bila Mungu.
Praise the name of the Lord. God will see and is going to remember you.
Mungu ataona na ataenda kukukumbuka.
That is fasting.
Hiyo ndio kufunga.
Number three.
Jambo la tatu.
Number three.
Jambo la tatu.
Fasting expresses human helplessness
Kufunga inadhihirisha kule kuto kujiweza kwa mwanadamu
and humility of soul
na unyenyekevu wa moyo mbele za Mungu.
before God. You are expressing your human helplessness.
Unadhihirisha ama unauonyesha ile hali ya kwamba huwezi kabisa.
You are telling God, you are telling God, you know, Lord, I'm powerless.
Unamwambia Mungu, ujue Bwana, sina nguvu, siwezi.
I don't have any power without you.
Sina nguvu bila wewe.
Please help me.
Tafadhali nisaidie.
Help me, Lord. When you are fasting,
Nisaidie Bwana. Unapofunga,
you are showing before God that I am helpless.
unaonyeshana mbele za Mungu ya kwamba sina msaada, siwezi.
I am helpless. If you are not going to help me, these people are going to finish me.
Kama hutanisaidia, hawa watu watanimaliza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If you are not going to help me, the devil is going to devour me.
Kama hutanisaidia, shetani ataenda kunimaliza.
The devil is going to destroy me.
Shetani ataniharibu.
And by fasting, you go before him.
Na katika kufunga unaenda mbele za Mungu, unaonyesha kwamba hujiwezi mbele za Mungu.
You show your helplessness before him. Don't care about what other people are saying.
Usijali kile ambacho wengine wanasema.
Commit yourself before God.
Wewe jitolee mbele za Mungu
He can see your helplessness.
ili aone kule kuto kujiweza kwako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And so when you look at the book of Second Corinthians, Second Chronicles, sorry, chapter 20, verse 2 to 3.
Ukiangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili kuhusu jambo hili utaelewa.
On this matter, you will understand a king who was called Jehoshaphat.
Mfalme alikuwa anaitwa Yehoshafati.
He was faced by a nation that was so superior than him.
Alikuwa amekabiliwa na taifa lililokuwa na nguvu kuliko taifa lake.
He, as the king of Judah, he knew if we face these people with our skills and our experience,
Yeye kama mfalme wa Yuda alijua, nikienda kukutana na hawa watu kulingana na uzoefu wetu
these people are going to finish us.
hawa watu watatumaliza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The book of Second Chronicles, chapter 20, verse 2 to 3.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 2 na wa 3.
And the Lord helped him.
Na Mungu alimsaidia akampatia mbinu
He gave him a strategy after they showed their desperation before him.
walipoonyesha kuto kujiweza kwao mbele za Mungu.
The Bible said, then some came and told Jehoshaphat, saying, a great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazazon Tamar, which is En Gedi. The next verse, and Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout all Judah. He proclaimed a fast. Praise the name of the Lord.
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake kumtafuta Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
These kings were very informed.
Hawa wafalme walikuwa ni watu ambao wako na ufahamu, wanaelewa.
They were very knowledgeable.
Walikuwa ni watu walio na ufahamu.
They were wise men.
Walikuwa ni watu ambao wana ufahamu.
They knew where to run to. They knew where to run to in times of trouble.
Walijua mahali pa kukimbilia wakati wa shida.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In times of trouble, they knew where to go.
Wakati wa shida walijua mahali pa kwenda.
And when Jehoshaphat heard the enemies, they were ready to face them.
Wakati Yehoshafati alisikia kwamba maadui wao walikuwa wako tayari kukabiliana na wao, alimgeukia Mungu.
He turned before God. The Bible says that he turned before God.
Biblia inasema alimgeukia Mungu.
With his fear, he turned before God.
Pamoja na hofu yake alimgeukia Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you are fearing, don't turn to men.
Wakati uko na hofu, usiwageukie wanadamu, mgeukie Mungu.
Turn to God. Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible says that he turned before God and he sent himself to seek the Lord.
Biblia inasema alimgeukia Mungu na akajiweka kwamba amtafute Mungu yeye mwenyewe.
He sought the Lord for that matter.
Alimtafuta Mungu kuhusu jambo hilo na akatangaza kufunga
And he proclaimed a fast throughout all Judah.
kwa watu wote wa Yuda.
He was a wise man. He was a wise man.
Alikuwa mtu mwenye hekima.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is where God preserved them.
Ndio maana Mungu aliwahifadhi.
That is where they reigned for many years.
Na ndio maana waliishi kwa miaka mingi.
That is where David fought a lot of battles.
Ndio maana Daudi alipigana vita nyingi katika maisha yake.
David in his lifetime was able to fight and win 66 battles.
Daudi katika maisha yake aliweza kupigana vita 66 na akashinda zote.
These are not battle with another person.
Hizi vita na mtu mwingine.
I'm talking a nation comes and they want to face you.
Nazungumzia kuhusu taifa linalokuja kukabiliana na taifa lingine.
Those are the battles that I'm talking about.
Hizo ndio vita nazungumzia.
Hallelujah.
Amen.
The Lord gave him might, and he was very wise before God.
Mungu alimpatia nguvu na alikuwa mwenye hekima mbele za Bwana.
Hallelujah.
Amen.
May you receive wisdom in the name of Jesus.
Pokea hiyo hekima katika jina la Yesu.
In the time when you are fearing that something will want to happen in your life, don't turn to men.
Wakati wowote, wakati una hofu ya kwamba kitu kinataka kufanyika maishani mwako,
Don't turn to men.
usigeukie wanadamu, mgeukie Mungu.
Please turn to God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Turn to God and He's going to help you.
Mgeukie Mungu na atakusaidia.
He is going to enable you.
Ataenda kukuwezesha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The next thing,
Jambo linalofuatia,
fasting subdues the flesh for the Spirit of God to dominate.
kufunga huwa inaufinyilia mwili ili roho akaweze kuinuka ndani yako.
It is going to subdue the flesh.
Inaenda kufinyilia na kuumaliza mwili nguvu.
The voice of God will be so clear to you.
Sauti ya Mungu itakuwa ya wazi sana kwako.
When the Lord is speaking to you, you will hear his voice very clearly.
Wakati Bwana anazungumza, utasikia sauti yake ikiwa sawa kabisa,
And even if it is a very big vision,
hata kama ni maono makubwa.
that when you want to explain to the people, they cannot even believe you.
Wakati unataka kuelezea watu hawatakuamini.
Don't worry.
Usijali.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And you will have boldness because you know the voice of God.
Na utakuwa na ujasiri kwa sababu unajua sauti ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
If you want God to hear the voice of God very clearly, commit
Ukitaka kusikia sauti ya Mungu ikiwa kwa wazi sana kwako,
yourself in fasting.
jikabidhi katika kufunga.
Commit yourself in fasting.
Jikabidhi katika kufunga na kuomba.
Some of us, the Lord will speak to us.
Wengine wetu Bwana atazungumza nasi ile hali
That situation that have been hindering you for the last 10 years, through these 40 days, I am saying through these 40 days, the Lord is going to destroy any barrier.
ambayo imekuwa ikikuzuia kwa miaka 10 iliyopita, kupitia hizi siku 40. Nasema kupitia hizi siku 40, Mungu anaenda kuharibu kila mipaka.
The Lord is going to destroy any barrier in the name of Jesus.
Mungu ataharibu mipaka yoyote iliyopo.
Those who are receiving, may you receive in Jesus' name.
Wale ambao wanapokea wapokee kwa jina la Yesu.
May the Lord destroy any barrier that have been standing before you in the mighty name of Jesus.
Mungu aharibu kila mipaka ambayo imekuwa ikisimama mbele zako katika jina la Yesu.
May the Lord give you grace.
Mungu akupe neema.
You are going to receive your breakthroughs Some of the things that will happen in your life, they have never happened again because you have given yourself.
Utaenda kupata wako. Baadhi ya vitu zitafanyika maishani mwako hazijawahi kutendeka kwa sababu umejipeana mwenyewe.
The spirit have taken control.
Roho amechukua usukani,
The body have been subdued.
mwili umefinyiliwa,
The spirit have taken control.
Roho amechukua usukani.
You are walking by the Spirit.
Utembee katika Roho.
Hallelujah.
Amen.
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 May God visit you in Jesus' name.
Mungu akutembelee katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to share some few things to note about fasting.
Nataka kushiriki vitu vichache, ningetaka ukavichukulia maanani kuhusu kufunga.
These are very important things. These are real things that happens when you're fasting.
Haya ni mambo halisi ambayo hutendeka unapofunga.
Number one, things to note about fasting.
Jambo la kwanza, vitu ambavyo unafaa uvishike vizuri kuhusu kufunga.
Don't fast to impress men.
Usifunge kuwafurahisha wanadamu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That you are fasting, then you walk before men, telling them, don't know how long I've been fasting.
Ya kwamba unafunga ili sasa unatembea mbele ya watu, unawaambia mjui nimekuwa nikifunga kwa muda gani.
So you want to challenge them.
Kwa hiyo unataka kuwapatia changamoto.
How long do you fast?
Huwa mnafunga kwa muda gani?
Can you fast for 21 days?
Unaweza funga siku 21.
That is it. That's a small thing.
Hiyo ni kitu kidogo.
Praise the name of the Lord. You see those people.
Unaona watu kama hao.
Hallelujah. See, don't impress men.
Usifurahishe wanadamu.
Don't impress men.
Usifurahishe wanadamu.
The reason why we fast,
Sababu kwa nini tunafunga?
we want to draw closer to God.
Tunataka kumkaribia Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We want to draw closer to God.
Tunataka kumkaribia Mungu.
And as we draw closer to Him, the mysteries of God, the revelations that God wants you to know, you will know them.
Tunapomkaribia, yale maajabu ya Mungu, ufunuo ambao Mungu anataka ujue, utaujua.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He is going to reveal to you some things.
Ataenda kukudhihirishia, kukufunulia vitu fulani unapomkaribia.
As you draw closer to Him. See, there are those people who fast, want to challenge people, they want to show them.
Unajua kuna wale watu ambao hufunga, wanataka kupeana wengine changamoto, anataka kuwaonyesha,
They appear before them
wanatokea mbele zao wakiwa wamekaa wamekunjamana uso.
gloomy. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. They appear before them gloomy, very gloomy.
Wanakuja mbele zao wakiwa wamekunjamana sura zao.
Hallelujah.
Amen.
When they are asked, why are you like this?
Na wakiulizwa mbona uko hivyo,
You cannot understand.
huwezi ukaelewa.
You cannot understand. These are mysteries.
Huwezi elewa.
These are deep things.
Haya ni mambo ya kina, huwezi elewa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You cannot understand this.
Huwezi kuelewa.
That you are doing it to impress men.
Kwa hiyo basi ukifanya hivyo unafanya kuwafurahisha wanadamu.
Do not impress men from today.
Usifurahishe wanadamu kuanzia leo.
If you are doing a personal fasting.
Kama unafanya mafungo ya binafsi,
But if you are doing a corporate fasting,
lakini kama unafanya maombi ya jumla, mafungo ya jumla kama yale ambayo tunafanya katika hili kanisa,
a group fasting, like the one that we are doing in this church, our bishop, Mrs. Bishop,
mke wa askofu wetu
she have an authority to come and ask you, are you fasting?
ako na uwezo na mamlaka na kuja kukuuliza unafunga?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because we are doing it as a group. Are we together?
Kwa sababu tunafanya kama kikundi, tunaifanya kama kikundi.
We are doing it as a group. So she have an authority to come to you.
Ako na mamlaka kukuuliza kuja kwako.
The leader, your immediate leader, your immediate leader,
Kama sorry, kiongozi wako ambaye ni wa moja kwa moja ako na uwezo na mamlaka, wanaweza kukuuliza,
they have an authority. They can ask you. And if you tell them the truth, they are going to help you.
na kama utawaambia ukweli watakusaidia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If it is very hard for you to fast, you just be honest.
Kama ni ngumu sana kwako kufunga, ukue tu mkweli.
Hallelujah. They are going to guide you.
Amen.
They will tell you, start by skipping one meal.
Watakuongoza, watakusaidia jinsi vile unaweza ruka chakula mara moja.
That is how many people started fasting.
Ya unaruka chakula labda cha mchana, hivyo ndivyo watu huanza kufunga.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And as you go like that, in that skipping one meal, make sure you have prayed and you have read the word of God.
Na wakati unafunga mafungo yenyewe kwamba unaruka chakula labda cha mchana mara moja, uhakikishe kwamba umeomba.
We are doing this as a team.
Tunafanya hii kama kikundi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And to our students who are here, we also welcome you.
Na kwa wanafunzi ambao wako pamoja nasi hapa, pia.
Pia tunawakaribisha.
You can fast together with us.
Unaweza kufunga pamoja nasi.
Whatever God is going to give us here, whatever the blessings will also be yours.
Kile ambacho Mungu atatupa hapa, baraka zozote tutakazopokea zitakuwa pia zenu.
Because as I was saying, was it in the second service?
Kama vile alikuwa anasema katika ibada ya pili,
See, when you are fasting, we as the leaders, the servants of God here,
unapokuwa umefunga, sisi kama viongozi watumishi wa Mungu mahali hapa,
our only work is to guide you.
njia yetu tu ni kukuongoza.
But who is receiving the blessing?
Lakini nani anapokea baraka?
Sema mimi. Nani anapokea baraka? Praise the name of the Lord. Ni nani atabarikiwa? Ni nani nira zake zitavunjwa? Ni wewe. Bwana asifiwe sana. Sisi tunawapatia tu mwelekeo, kuongoza, lakini mwenye atabarikiwa ni wewe. Praise the name of the Lord.
Amen.
And because we know the importance of this, that is why we are asking you walk together with us in this journey.
Na kwa sababu tunaona umuhimu wa hii, ndio maana tunakuomba tembea pamoja nasi wakati huu.
And we know our God is not a liar.
Na tunajua ya kwamba Mungu wetu si muongo.
The Bible says in the book of Numbers 23 and verse number 19, God is not a man that he should lie.
Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo.
He is not a man.
Yeye si mwanadamu.
If he have said that he's going to bless you through this, I assure you today, the Lord is going to visit you in the name of Jesus.
Kama alisema atakubariki kupitia hii, na kuhakikishia Mungu atakutembelea katika jina la Yesu.
You will see God in your situations.
Utamwona Mungu katika hali yako
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
The next thing
Jambo linalofuatia
that is very important.
ambalo la muhimu sana.
Before we go to the next thing, you can write the Matthew chapter 6, verse 16 to 18.
Na kabla tuende hapo, unaweza andika Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 mstari wa 16.
Jesus was teaching the people on how they are supposed to present themselves when they are fasting.
Yesu alikuwa anawafundisha watu jinsi wanavyofaa kujipeleka mbele za Mungu wanapokuwa wamefunga.
Do not be bitter. Do not be bitter.
Usikuwe na uchungu.
Practice self-control in the area of bitterness.
Ujifunze kuwa na kiasi. Sorry.
In the area of bitterness.
Katika hayo maeneo ya kwamba kuwa na uchungu.
Let the Lord help you.
Wacha Bwana akusaidie.
Be filled with the joy of the Lord.
Ujazwe na furaha ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Amen. The next thing,
Jambo linalofuatia,
don't fast eagerly, waiting for when to break.
usikuwa unafunga ukiwa unatazamia sana masaa ya kufungua yafike.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to confess there was a time I was really affected by this.
Nataka niseme hivi, kuna wakati nilikuwa nimeathirika kwa sababu ya jambo hili.
I would fast.
Nilikuwa naweza kufunga na niombe
I would pray. I would even study the word.
na pia nisome neno,
But I'm looking at the time.
lakini naangalia saa.
I am looking at the time.
Naangalia saa sana.
6.
Imefika saa 12 jioni.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And when I go to the office, I find Elder Lucy there,
Naenda pale ofisini napata kiongozi Lucy
and there is nothing in the table.
na hakuna kitu kwa meza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I will ask Lucy, honestly, there's nothing here.
Na labda namuuliza kiongozi Lucy, hakuna kitu yoyote hapa?
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It really affected me.
Ilinidhuru sana
Bwana asifiwe sana. Because you are fasting eagerly, waiting to break your fast.
kwa sababu unafunga ukitazamia masaa ya kufungua.
You see the danger of this.
Unaona hatari ya hii,
It is when you are fasting eagerly, waiting for the time to break.
wakati unafunga ukiwa unatazamia sana wakati utafungua.
It means you are not focused with the burden.
Kwa hiyo basi inamaanisha
The burden that God have given you.
inamaanisha kwamba huna mtazamo, hautazami na hauna mzigo ndani yako.
The reason why you are praying, you are not focused with the reason.
Sababu yenye unaomba si kwamba hujaweza kuweka mtazamo wako kwa kile unachoombea.
Praise the name of the Lord. You are not focused with the reason to fast. You are focused with other things.
Hauzingatii sababu kwa nini unafunga. Wewe mtazamo wako uko vitu vingi.
You are full of carnality.
Wewe umejawa na kimwili.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There are times you'll go up to pray and fast.
Kuna wakati unaenda katika kufunga na kuomba.
You are supposed to open us at a certain time.
Unafaa kufungua masaa fulani.
But because you are praying, the Holy Ghost have covered you.
Lakini kwa sababu una Roho Mtakatifu amekuja katika maeneo yako, amekujaza na utukufu wa Mungu, hata hukumbuki saa.
You feel the glory of God. You do not even remember the time. Praise the name of the Lord. You even feel to extend your fasting.
Amen. Unasikia kabisa hata kuongezea kufunga kwako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because you are focused with the burden.
Kwa sababu unatazamia ule mzigo.
Tell your neighbor, focus with the burden.
Ambia jirani yako utazamie ule mzigo wa maombi.
Najua ninazungumzia watu wengi sana hapa ambao huwa wanafunga. Bwana asifiwe sana. Wengine tunafunga ukiangalia masaa, saa 12 imefika, ama kama unafaa ufungue siku after maybe 3 days, we are looking at the time.
Na kama unafaa kufungua baada ya siku 3, unaangalia saa kila wakati.
There's this story
Kuna hii hadithi
I was given by our mzee here, Mzee Kinyanjui.
ilikuwa nimepewa na mzee wetu, mzee Kinyanjui,
And I have asked him if I'm allowed to share it here.
na nikamuuliza kama ninakubaliwa kuishiriki hapa,
And he told me I'm allowed.
na akaniambia nimekubaliwa kusema.
One day, he set his heart to fast for 3 days.
Alikuwa ameazimia moyoni mwake kufunga kwa siku 3.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He set himself to fast for how many days? 3 days.
Alipanga kufunga kwa siku 3.
Now, I don't know if it was the second or the third day. Was it the second? The third day. The second day,
Na ilikuwa siku ya pili.
he felt, I
Akasikia
cannot continue with this fasting.
siwezi kuendelea na hii kufunga.
He bought a meat
Akanunua nyama.
quarter.
Akanunua nyama robo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He bought a quarter of the meat.
Akanunua nyama robo, akaenda nyumbani.
He went in the house. He was ready to fry the meat very well because he had been in 2 days fasting.
Alikuwa tayari kukaranga ile nyama vizuri,
It is not easy.
kwa sababu amekuwa katika siku 2 ya kufunga, sio rahisi.
So I don't know what he forgot in the shop.
Sijui ni kitu gani alikuwa amesahau dukani,
And he wanted to go back.
na alitaka kurudi.
When he came back from the shop, the meat was not there.
Aliporudi kutoka dukani, nyama haikuwa pale.
I don't know where the meat went.
Sijui nyama ilienda wapi.
Maybe it was taken by the angels.
Nyama ni kama ilichukuliwa na malaika,
Because God had told him to, he had set himself, he had promised God, I am going to fast for 3 days.
kwa sababu alikuwa amemwahidi Mungu atafunga kwa siku 3.
Hallelujah.
Amen.
One day, I was living here.
Siku moja nilikuwa naishi hapa,
I also set myself to fast for 3 days.
nikajipanga nifunge pia siku 3.
And so I went to the shop, the shop where I went, there was also a grocery there.
Kwa duka ile ambalo nilienda kulikuwa pia na vitu vinauzwa pale, mboga, matunda,
There was mandizi,
kulikuwa na ndizi,
there was oranges and all that.
kulikuwa na machungwa na vitu kama hivyo.
And so, because I had this habit, sometimes I would go there and eat some mandizis.
Na kwa sababu hiyo, kwa sababu nilikuwa na hii tabia, wakati mwingine nilikuwa naenda pale na kula ndizi.
This day I didn't remember.
Hii siku sikukumbuka.
I was remembering on the third banana ikiwa nusu.
Alikuwa anakumbuka akiwa ameshakula mbili ya tatu iko nusu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nilikuwa nakumbuka mandizi ya tatu ikiwa nusu. Hallelujah. It was the second day.
Ilikuwa siku ya pili.
So, my brother, my sister,
Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu,
we have come a long way.
tumetoka mbali.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I also heard a story of a certain servant of God.
Na pia nilisikia hadithi ya mtumishi mwingine wa Mungu.
Very verified story.
Hadithi ambayo ni ya ukweli.
And he was fasting. I don't know for how many days.
Alikuwa anafunga sijui kwa siku ngapi,
And he had this habit of praying in the night.
na alikuwa na hii tabia kuomba wakati wa usiku.
And so he pray maybe in the sitting room, I don't know.
Labda alikuwa anaomba katika sebuleni ama katika chumba chake.
And so, in the middle of the night, when he was still fasting,
Kwa hiyo katikati ya usiku akiwa bado anafunga,
the wife and the children, they had eaten. They had fried a very good githeri.
mke wake na watoto walikuwa wamekaranga kidheri mtamu sana.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
They had fried a very good githeri.
Walikuwa wamekaranga githeri na wamekiweka.
They have put it, the one that remained, of course, they took it to the kitchen.
Kile ambacho kilibaki walikipeleka jikoni.
And the servant of God felt, no.
Na mtumishi wa Mungu akasikia hapana.
He went in the kitchen to see like how a rat goes to the kitchen without even hearing anything.
Akaenda jikoni. Alienda jikoni vile tu panya hutembea ni kama hutaweza kusikia.
He went and ate the whole githeri that was there.
Akaenda kala githeri yote ambayo ilikuwa imebaki pale.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Alikula hiyo githeri yote yenye ilikuwa imebaki. Sasa bibi asubuhi anauliza, githeri ilienda wapi? Anamwambia labda ni panya. Unafaa uangalie vizuri. Labda ni panya zilikula. Bibi anamwambia hata kama ni panya, panya inabakishanga kidogo. Huyu amekula mpaka ikaisha yote. Na akafagia mpaka karamba kama nikula nini yote. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So fasting iko na weaknesses. Mimi mwenyewe
Katika kuomba kuna kuanga na udhaifu.
I have been a victim. I have been a victim.
Mimi mwenyewe nimewahi kuwa mtu ambaye nimeathirika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So I know you will have some challenges.
Najua utapata changamoto fulani, lakini usiogope.
But don't worry. Praise the name of the Lord. You just continue. If today was not possible, commit yourself tomorrow.
Kama leo haikuwezekana, basi jitolee kesho.
Tell yourself, I'm going to fast tomorrow.
Jiambie mwenyewe kesho nitafunga.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There are many challenges.
Changamoto zipo nyingi.
Sometimes, when I'm fasting,
Wakati mwingine, wakati nafunga,
I was invited.
nilikaribishwa
I think some few years ago.
miaka chache iliyopita.
I was about to break the third day fast.
Nilikuwa karibu nivunje kufunga ya siku tatu kwa sababu hii familia
And this couple, they had been telling me for a long time, Pastor, we are going to welcome you in our house.
walikuwa wananiambia kwa muda mrefu, mchungaji, tutakukaribisha kwa nyumba yetu.
At that time, I was still single, so they told me they are going to spoil me.
Na wakati huo bado walikuwa hajaoa, na wakasema kwamba wataenda kumpatia pocho pocho.
Praise the name of the Lord. And so I was waiting for that time.
Kwa hiyo nilikuwa nangojea huo muda.
Hey, they came the time when I was fasting.
Waliniita wakati nilikuwa nafunga.
And now I was asking the Lord, should I break this fast now, Lord?
Kwa hiyo nilikuwa namuuliza Bwana, nifungue hiyo maombi, hii fursa.
This opportunity. Hallelujah.
Amen.
This opportunity itapotea hivyo.
Hiyo nafasi itapita, nifanyeje?
What should I do? Praise the name of the Lord. So there are many challenges you are going to face.
Amen. Kwa hivyo changamoto ziko nyingi.
There are many challenges.
Changamoto ziko nyingi, lakini usiogope.
But don't worry. The Lord is going to help you.
Bwana atakusaidia.
The Lord is going to give you grace.
Mungu atakupa neema.
Ecclesiastes chapter 9 verse 10.
Mhubiri 9 mstari wa 10.
My time is really gone.
Muda wangu umeenda kabisa.
Ecclesiastes chapter 9 and verse number 10. It says, whatever you commit yourself to do, do it with all might. Don't look on any side, but do it with a lot of might. You can read.
Biblia inasema ya kwamba lolote upatalo nafasi kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote, usitazame mahali pengine.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So when you commit yourself to fast, do not allow the distractions.
Unapojitolea katika kufunga, usikubali utatizike kwa lolote.
Be focused.
Uwe umekaza macho yako mahali.
Be focused.
Uwe na mtazamo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The next one I will share very fast. Don't fast and break your fast carelessly.
Usifunge alafu uharibu kufunga kwako ama ufungue kiholela.
You are fasting.
Unafunga,
You have put your food,
umeweka chakula chako,
the breakfast, ukasema hiyo chai iwekwe kando. You have put your lunch aside.
umetoa chakula chako cha mchana pia umekiweka kando.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You are saying, when I open in the evening,
Unasema nikifungua jioni
I am going to do a revenge.
nitaenda kulipiza.
Praise the name of the Lord. I am going to do what?
Nitaenda kulipiza.
I am going to do what? A revenge.
When you do that,
Ukifanya hivyo,
that fasting is not going to materialize.
hiyo kufunga kwako haitazaa chochote.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Just eat the normal way, the way you eat.
Ule tu kawaida, vile vile inastahili ule.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. So there are those people that say, it is time.
Kuna wale watu husema ni wakati,
It is time to pursue.
ni wakati, ni wakati wa kulipiza
It is time to recover everything that I have lost. It is time to recover.
kila kitu ambacho nimekosa kukipata wakati unaofaa.
Don't be like that.
Usiwe namna hiyo.
The last one, don't fast without active spiritual engagement.
Na mwisho,
This is very important.
usifunge bila kushughulikia mambo ya kiroho.
Without active spiritual engagement.
Usifunge bila kushughulikia mambo ya kiroho yanayohusiana na mafungo hayo.
Please, even if you are working, I believe I used to fast when I am working.
Nilikuwa nafunga hata wakati nafanya kazi.
And it was not an easy job.
Haikuwa kazi rahisi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It was not an easy job.
Haikuwa kazi rahisi.
But I could give myself to fasting.
Lakini nilikuwa najipeana katika kufunga.
Hallelujah.
Amen.
Even one day, my friends, because we were walking with them,
Siku nyingine marafiki zangu nilikuwa tunatembea nao,
they couldn't believe, the life that I'm living.
hawakuwa wanaamini maisha.
I was committing myself to fasting.
Nilikuwa najipeana katika kufunga, lakini
But I also had time to go and pray.
nilikuwa natafuta muda wa kwenda na kuomba.
In the morning, I'll make sure that I have prayed well.
Asubuhi nihakikisha kwamba nimeomba vizuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And in the afternoon, I would go to pray and also have some time to read the word.
Na wakati wa mchana ningeenda kuomba, na pia niwe na wakati wa kusoma.
Hallelujah.
Amen.
And in the evening, I will come to church.
Na jioni ningekuja kanisani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Don't fast without spiritual engagement. It is very, very important.
Usifunge bila kushughulikia mambo ya kiroho yanayohusiana na kufunga.
If you want your fasting to be powerful,
Kama unataka kufunga iwe na nguvu,
you must make sure that you engage yourself spiritually.
unahakikisha kwamba umeshughulikia mambo ya kiroho
How do you engage yourself spiritually? Through the word, through prayer, through walking in holiness.
kupitia neno, kupitia maombi, kupitia kutembea katika utakatifu.
You walk in holiness. You guard your heart.
Unatembea katika utakatifu, unalinda moyo wako,
Guard your heart from evil thoughts.
ulinde moyo wako kutokana na mawazo mabaya,
Guard your heart from many other things that are bringing destruction in your life.
ulinde moyo wako kutokana na mambo mengi ambayo yanaleta matatizo maishani mwako.
Fasting is very, very powerful.
Kufunga ni ya nguvu sana,
When you engage it, you will see the power of God.
ni ya nguvu unaposhughulikia mambo ya kiroho, utaona nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Are you blessed?
Mmebarikiwa.
Are we blessed? Now we can stand on our feet.
Basi tunaweza kusimama
In this place, I understand we have the students who are here.
mahali hapa. Anajua tuko na wanafunzi mahali hapa.
This is a discipline in the scripture, and you can do it.
Hii ni nidhamu ambayo iko katika maandiko na mtu yoyote anaweza kufanya hivi.
You can do it in the name of Jesus.
Unaweza kufanya katika jina la Yesu.
You can also do it in your capacity, the way the Lord is going to help you.
Unaweza kuifanya kulingana na kiwango chako, vile Bwana atakusaidia.
I want us to pray for two things.
Nataka tuombee mambo mawili.
One, I want us to pray for that grace to pray and fast to come upon you.
Kwanza, nataka tuombee neema ya kufunga na kuomba ije juu yako.
Fasting is very powerful.
Kufunga ni ya nguvu sana.
Lift your hands before the Lord.
Tunaweza kuinua mikono yetu mbele za Bwana.
Tell the Lord, give me grace.
Asante.
Give me grace in this season. I need your grace. If you need the grace of God, it is done by grace. There are no masters of doing this. It is done by the grace of God. Tell the Lord, give me grace. Give me grace in the name of Jesus, that I may commit myself, that I may be disciplined, and I will do this until we have ended our fasting for this season in the name of Jesus. Are you talking to God? Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nipatie neema. Baba nihurumie, nipatie nafasi kipindi hiki. Wakati wengine wanatembea mbele zako katika kufunga, Bwana nisaidie, niwezeshe, nionekanie, nikumbuke kwa jina la Yesu. Because anything is possible before God.
Even you that have never fasted, you can start doing it because the Lord is going to help you in the name of our Lord Jesus Christ. Asante Yesu. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender, I surrender all to you. Everything, everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Yote kwake, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yo. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Baba nisaidie. Oh, yote kwako, Mwokozi, natoa. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender all, all to Him, blessed Savior. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender. All to Jesus. Savior, I surrender. Kama hakika unasema Bwana nisaidie, nataka nikwambie hiyo neema itakuja juu yako. Neema ya kufunga itakuja juu yako. Acheni niwaambie kitu moja. Kuna mtu hata akijaribu afanye nini anashindwa, kwa sababu kuna kitu ambacho inaitwa neema ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Na mimi ningetaka, maana Bwana ameniongoza hivi ya kwamba niachilie hiyo neema juu yenu. Neema ya kwamba you are not struggling to fast, you are not procrastinating, and you are not compromising. Kama wewe unasema mimi nataka neema hiyo, inua mkono wako juu. Nataka nikwambie Bwana atakupatia neema isiyo ya kipekee. Kama unataka neema ya kufunga na kuomba, inua mkono wako, usiogope. Na kama kabisa uko na imani Bwana atakufanyia. Kuja hapa mbele, tutakuombea. Wote ambao wameinua mikono, kuja hapa mbele. Usishushe mkono chini, kuja tu hapa mbele. Tunataka kuitisha neema hiyo juu yako. Tunataka kuitisha neema hiyo, maana inatoka in the throne of God. The Lord is going to give you that grace. And whatever you are going to do in your generation, whatever you are going to do for For your destiny, whatever you are going to do for your family, through prayer and fasting, you will see the barriers that you are going to break in your life. Just come forward, just come forward. By the grace of God, sio kujigamba, by the grace of God. But the Lord have helped us in this area. And I'm telling you the truth, there are days, even one day, kutoka 6 to 6, it was a struggle until that grace came upon us. I'll ask the elders to come so that we can pray together with you. Believe God for grace. Wale ambao tumesonga hapa mbele, kuna wengine mnataka kuja hapa mbele. Bwana atakupatia neema isiyo ya kipekee. Usiogope. Bwana atakupatia neema isiyo ya kipekee. Can you start speaking to God? Those who are here, start speaking to God. Tell God, give me grace, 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 give me grace. Nipatie neema, kwa sababu katika hiyo Bwana atavunja nila. Bwana atavunja na kuna freedom ambayo itakuja katika maisha yako. Mwambie Bwana nisaidie. Bwana nisaidie, Bwana nipatie neema, Bwana nikumbuke. I have surrendered before thee. The Lord, you may help me. Help me in this area in the name of Jesus. Receive grace to fast and pray. I release this grace upon you right now. From today, you are not going to struggle in fasting. You are not going to struggle in fasting. The territories that you are supposed to take through prayer and fasting, I declare you are not going to compromise in Jesus' name. You are not going to procrastinate in the name of Jesus. Oh, Father, Lord, Jehovah God, we pray, King of Glory, remember, remember, oh God, this mother. She wants this grace. She have this desire. She have this hunger in her heart. The Lord, you may commit her into the life of prayer and fasting. Commit her right now in the name of Jesus. Na achilia hiyo neema juu yake sasa. Baba, msaidie kwa jina la Yesu. Oh Lord, I pray for grace, O King of Glory. I pray for grace right now in the name of Jesus. The barriers that have been causing her not to pray and fast, I break them right now. She will have grace in her life. She will not know how, Lord, you have led her to do this, O King of Glory. She will be looking back. She will see your glory because you will help her to break a lot of things in her life through prayer and fasting. Lord, the hunger that is in her, I activate it in Jesus' name. I activate the hunger in Jesus' name. I activate this hunger in Jesus' name. I activate it by the power of God in the name of Jesus. Receive. I declare, Father, remember this lady. She have a hunger. She have committed herself before you. Lord, Father, I pray in Jesus' name. The hunger to pray and fast, come upon her right now. Come upon her right now. Come upon her right now. By the power of the Holy Ghost, come upon her in Jesus' name. Rabba Shakataya Rabba Siki. I declare by the power of God, release this hunger. Release this hunger. Release this hunger. Release this hunger. Release this encounter, this impartation. Lord, in Jesus' name, I pray, oh God, move, oh Jehovah God. I declare that zeal that you are saying will come upon her. Release it, release it, release it, release it, oh God. Release it, oh God. In the name of Jesus, receive. Oh, Rabba Shakataya. Father, in the name of Jesus. Lord, in the name of Jesus, I come before you. Lord, I declare that you may activate this hunger, activate this hunger by the power.
Of the Holy Ghost. Activate this hunger in the name of Jesus. I release it upon her life in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Yu mwema, yu mwema Yesu,
Lord, I pray in Jesus' name. Remember this lady, King of Glory.
yu mwema,
Intervene in her life. Oh, activate this hunger to pray and fast.
yu mwema,
Activate this hunger to fast, oh God.
yu
Activate it, O King of Glory.
mwema,
Activate it, O King of Glory.
yu
Activate it, O King of Glory.
Yesu,
Rema shakataya rabaseke.
yu
Reba shakalamada raba.
mwema,
I release it. I release it.
mwema,
I release the hunger. I release the hunger, oh God. The hunger to seek you through fasting, oh God. I release it upon their lives.
yu mwema,
Remember them, oh God. Remember them, oh God. Remember them, oh God. This hunger, O King of Glory, release it right now. Release it right now. Release it right now.
yu mwema Yesu, yu mwema, Yesu, yu mwema,
Mwema Yesu,
ni mwema,
yu mwema, yu mwema Yesu.
yu mwema, yu mwema Yesu, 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 yu mwema,
Yu mwema,
yu mwema,
yu mwema
yu mwema,
yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu.
yu mwema,
Thank you, King of Glory. Worthy is the Lamb that was slain, and great is your name to be praised. We thank you, Lord. We honor you. Say this after me. Jesus, I welcome you into my heart. I confess this day that I'm a sinner that has lost the way. Help me, Jesus. Save me, that I may be one of your children. I confess this day that, Lord, I welcome you into my heart. Lord Jesus, come into my heart. Forgive me all my sins and make me a child of God today. I thank you, Lord, for loving me, for dying on the cross for me.
In the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Thank you, Father.
And today I come to you.
Spirit of God.
Jesus, I pray that you may remove my name from the book of death and write my name in the book of life. For I ask you, Lord, today, I trust in you, and I know that you are going to help me walk according to your way, O God. I ask this in Jesus' name. Father, in the name of Jesus, commit these ladies into your hands, O God, that God, you will save them, you will sanctify them, you will wash them, O King of glory. You are the one who saves and sustains. I pray that, Lord, you will sustain them in salvation. You will give them a heart to fear you and to walk with you. Father, thank you, O Lord. During this time that we are praying that, Jehovah God, we may know you, whom to know is wisdom, knowledge, and understanding. I pray for them That you will guide them, that your Holy Spirit will be their teacher, and that, Lord, you will be their God. We thank you and we honor you, for it is in Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
You will just stand on the other side.
Nyumbani mwa Bwana
There was a young man and I say, girls. Amen. Amen. Asante.
siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.